Kuanzia makao makuu mpaka huko. Ninachosema nasema kitu kile ambacho Sheikh alisema, wako wataalamu wa fani mbalimbali, wachukueni wawasaidie kufanya mambo, kusimamia mambo. Tulitegemea kwenye misikiti mwe mpaka na vitengo vya kutoa mikopo na mitaji kwa watu, na yanawezekana, yanawezekana kabisa. Ifanyeni misikiti iwe ni kimbilio la wenye shida na mahitaji, kimbilio la wenye shida na wahitaji. Tuna mambo mengi ya kushughulika nayo. Yaani hiki kitabu bwana kimeeleza uongozi ni nini, adabu za mawasiliano, taratibu za taasisi, katiba, vikao, bajeti. Lakini huku nimeona kwenye aina za watu kwenye vikao. Maana kuna mwingine bwana kila ajenda yeye nani, alafu kuna mwingine anapinga kila kitu, lakini kama kiongozi hao wote ni watu wako. Kuna kuamua. Kwa mfano, nilikuwa sijamalizia pale, niliwaacha hewani. Nilizungumza kuna watu wanatuwekea vitu vya kijinga, vitu vya kijinga kwenye dini, alafu tunavibeba. Wakati Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani katuambiaje? Fala fakiru, tumieni akili. Tumieni nini? Tumieni. Sasa unataka nini? Fala tafakkarun, mtafakari. Tumieni akili, mfanye nini? Kuna dini tamu kama hiyo? Tumieni akili, alafu mfanye nini? Mwenyezi Mungu amezungumza kwenye Qur'ani. Ukilisikia jambo usilibebe, litafakari. Kasema
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Shehe wa mkoa alikuwa anazungumzia madhehebu, sisi Sunni, hata mimi kweli ni Sunni, hawa Shia, hawa Ibadi, hawa nani. Siku moja kuna profesa wa dini yuko Malaysia, alikuwa CNN siku anahojiwa. Yule mwandishi wa habari anamuuliza hivi, kwenye Uislamu mna different sect, madhhab. Akasema kwenye Uislamu hakuna madhhab, ila kuna mitazamo ile ya kielimu, mitazamo Hambali, Hanafi, si nani. Hii ni mitazamo ya nini? Kielimu, ambayo tunaita ni school of thought, lakini hakuna madhehebu kwenye Uislamu. Kuna kitabu kingine, ngoja nione kama baki na nakala nitakuletea baba kusoma. Amekiandika Dr. Bilal Phillips, kimeandikwa hivi: Madhehebu in Islam. Madhehebu in, na mpaka chimbuko lake.
Sheikh Lemera, nivumilie tu, sindano unaniwekea. Lakini tukasome Qur'ani sura ya 3 aya ya 19. Dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Sasa nyinyi Shia mmeitoa wapi? Sunni mmeitoa wapi? Ibadi mmeitoa wapi? Kwenye aya ipi? Kwenye hadithi gani? Sahihi Bukhari ipi? Mimi nasomaga somaga tu tukitaka kwangu tunaona hivi kidogo na nini. Na mimi naangalia angalia kwa mashehe na mimi natafakari kwenye akili yangu sema tafakari. Basi mimi nakuwa msemo wangu. Jamani, naeleza uongo? Yaani dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni nini? Dini ya haki mbele ya kweli ni nini? Sasa hii Shia mimi nimetoa wapi? Yaani aya ya ngapi? Kwenye Bakara labda, Fatiha pale wapi tunapata hii? Labda kwenye sura ya Al-Maida aya ngapi? Labda kwenye sura Maryam pale aya ngapi? Nikutane kuna Mungu anazungumzia mtakuwa na madhehebu Shia, Sunni, Hanafi. Yaani mtapata hapa kwenye sura. Ndio kwenye aya. Kwenye zile aya karibia 6,000 na kidogo. Naipata wapi? Eti naipata wapi?
Hamna.
Kama mtu shekhe ambaye anasema kuna aya inasema madhehebu imetaja wazi wazi, aje 200,000 kwa aje. Sasa hivi kama yupo anyoshe mkono 200,000 nayo sasa hivi aje. Aya ya Qur'ani inayosema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu wenye madhehebu Shia, Hanafi, Hanbali, Sabaki, aje. Kile kitabu cha Dr. Phillips ukikisoma kinakwambia kabisa haya mambo ya madhehebu chimbuko lake ni Waisraeli. Ni nani? Waisraeli. Wametengeneza hilo kugawa Waislamu. Mwenyezi Mungu na Mtume anatuambia msifarakane katika yale mambo ambayo Mtume alikuwa anatuhusia. Anatuhusia wakati ule muda wake duniani umekwisha. Msifanye nini? Leo Leo hii umma ukoje? Si mtume kwa mfano, kama mfano leo angerudi duniani, yeye aliongoza umma huu. Umma huu. Aliongoza umma unaoitwa umma wa Waislamu. Hakuongoza nini mnaita wale wanasemaga nani hii wanasemaga kuvaa nguo haramu. Nani hawa? Nini hawa wanaitwa hawa? Sawa. Qur'an inasema ikra bismi rabbika, wao wanasema kusoma haramu. Kusoma mmoja nibishana nao sehemu fulani nikamwambia avueni nguo sasa. Maana fundi kushona nguo ni elimu. Kushona kujua hapa mpaka hapa 40. Suruali kiuno 30 na ngapi? Si elimu, sio hesabu hiyo. Si hesabu. Nakwambia sasa kusoma hiyo elimu haramu. Kaambia sasa shehe, kwa sababu umevaa nguo, vua utembee uchi. Kwa sababu nguo ulovaa alioshona atumia nini? Elimu ambayo kwako ni haramu, vua nguo. Tulikuwa studio siku hiyo. Na ilikuwa saba mchana sasa sijui ungevaaje nguo. Shehe, umetoka wapi? Nimetoka Dar es Salaam. Ah, sawa. Iringa umefikaje? Nimepanda daladala, nimepanda basi mpaka hapa. Umepanda basi. Basi inatengenezwa na nini? Ni physics. Shule iko pale. Hivi kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu hajazungumza mambo ya meli? Hajazungumza. Qur'ani ndio haikubakisha kitu bwana. Sasa nikasema jamani, tuendelee tuishi kulingana na muongozo. Kulingana na nini? Tufanye lengo la shekhe ni kutaka Mwanza si tuwe wa mfano. Tuwe wa mfano. BAKWATA Mwanza kuwa BAKWATA ya mfano. Na inawezekana tukiamua.
Inshallah.
Tufanye vitu vyetu kisayansi.
Inshallah.
Kisayansi. Lakini tuishi kwenye Uislamu wa kweli. Sio kaja mtu ana shida yake kama cha chama anasema 70,000 nasikia ya shekhe nini? Ah bwana, anakula dhambi hivi bwana, nzima nzima. Unakula moto mzima mzima hivi unaona kabisa. Unajua kwenye ushehe pia ziko levels. Ziko levels. Leo mkoa anatuchunga sisi wote. Nilikuwa naongea naye. Nilikuwa naongea naye kwamba ilitakiwa tuwe na miradi, miradi inaingiza fedha hapo. Shekhe tunajua kabisa kwa mwezi hela yake iko hapo. Hatulipi mshahara lakini posho yake iko hapo. Mashehe wa wilaya utaratibu uko hapo. Katibu sio akitaka unafanya dawa na ni wapi kule Kampala mpaka aanze kupigiwa waumini na nini. Taki kwenda huko. Ndio maana ya hii miongozo. Ndio maana nini? Hata ziara kwamba shekhe wetu atakuwa na ziara za nje ya nchi tatu. Iko kwenye budget. Ni kwenye budget. Na kuna kipindi mnaishi kwa mipango ile kwamba shekhe huwezi kusafiri, tulikutengea budget ya vikao vingapi? Vitatu. Budget yako safari tatu umefanya nini? Umeshakwenda, imekwisha. Na shekhe lazima awe mpole atulie. Ndio utaratibu. Ndio utaratibu. Kwa hiyo ndio maana ya huu mwongozo. Mimi nimeshasoma huu. Nimepitia hapa haraka haraka. Mimi kitaaluma ni mwanasheria, kwa hiyo napitia vitu haraka haraka kidogo. Kusoma hivi. Content nzima nimeshaiona. Kwa hiyo ni matarajio yangu mimi kwamba hawa wawezeshaji waliokuja watatupitisha tukapokee haya mafunzo. Pale ambapo hujaelewa uliza. Hujaelewa? Uliza ili uelewe. Lakini baada ya kuelewa, kwa sababu hii ni sehemu sasa ya shughuli yetu ya Maulid. Baada ya shughuli yetu ya Maulid, turudi tukaanze kuyafanyia kazi. Yaani waumini wakaanze kuona nini? Mabadiliko. Kwa sababu mara ya kwanza unaita bana kamati ya msikitini tukae. Haya, tunataka kuonyesha bajeti ya mapato na matumizi kwa mwaka mzima. Huyu shekhe vipi? Mimi kuna shekhe mmoja, shekhe anamjua, simtaji jina. Kwenye kikao fulani anatamka kabisa, tukusanyaga sadaka, mimi nachukuaga 40. Anasema kasa mimi nachukuaga 40 na mwenzangu anachukua 50. Basi. Yaani hivyo. Shekhe anamjua huyu tulikuwa naye kwenye hicho kikao. Yaani bila aibu. Bila aibu. Na hayuko kwenye zile levels ambazo tunasema kwamba shehe kwa shughuli hizi, kwa sadaka hizi anaweza kuchukua sehemu akafanya shughuli za dini na akaishi. Ziko levels. Hana aibu. Yaani nachukuaga 40. Nachukuaga 40.
40 basi na mwenzangu anachukua 50, tunaweka mkono. Wallahi Mungu atanisamehe. Ndio maana ni sadaka ambayo nafsi yangu inaniambia haifiki, sitoi. Sababu ni ujinga. Ni ujinga. Basi bora awe miongoni mwa wale wahitaji ambao Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amewataja. Sitoi, mimi nasema ukweli. Yaani ni bora nikaenda zangu hapa sokoni, nikanunua mchele wangu, nikanunua kama ni maharage yangu, nikanunua unga wangu wa ngano, nikapeleka kwa watoto yatima. Nina uhakika imefika kwa Mwenyezi Mungu kabisa, wale watoto wa kila na moyo wangu msafi na furahi. Una macho mawili, una miguu miwili, huna kilema chochote. Kwani kuomba inakatazwa? Si basi kama zipo kusanya, itisha kamati ya msikiti, jamani, na mimi nataka kufanya kibiashara changu hapa, naomba nikopesheni hizi nizungushe zungushe, nitarudisha taratibu. Mkafikiana na waumini mkaambia basi hakuna shida. Lakini sio ile wenzako kila siku mtu anaenda kubeba zege, mwingine anauza vitunguu. Mama zangu hapa wako hapa sokoni, wanakuja wanamtolea Mwenyezi Mungu sadaka, hata basi bora basi ungeenda hata kujaza luku au mita ya maji na ni hamna, unakwenda kula wewe na watoto wako moto. Ah, bana mimi sitoi. Maana ni ujinga. Kwa hiyo ninachosema jamani, tubadilike. Tubadilike. Nilikuwa namwambia shehe hapa, kwenye elimu shule zetu za BAKWATA hazifanyi vizuri. Hazifanyi? Ila nao Waislamu wamebobea kwenye nini? Kwenye elimu. Ni lini shehe atakuja azunguke na hao watu, awaite hao watu wasaidie kuboresha taaluma kwenye shule za Kiislamu?
Allahu Akbar.
Mama yangu kule yupo ni mstaafu yule. Mama mzuri sana. Tufanikiwe nini kifanyike? Mama anajua. Anaitwa na nani? Ili aweke mchango wake wa mawazo haya kufanya shule za BAKWATA zionekane zinang'ara ziko vizuri. Na ninaposema BAKWATA simaanishi BAKWATA pekee yao, na taasisi zingine. Kwani sijui mna nyumba za wafu hapa mnakula tu ovyo ovyo, mnapigana mpaka mnapigana miguu mjini. Unajua mbona mnataka kufukuzana wengine? Najua. Mnatoana roho kwa mali za Mwenyezi Mungu. Roho. Hatari sana. Sasa tunatakiwa BAKWATA sisi ndio ni Supreme Council. Supreme Council of Muslim in Tanzania. Tubadilike. Sisi ndio tuwe mfano, wengine waige. Na inshallah kwa namna tulivyoanza tunaweza na tutafika kwa ushirikiano wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kusema hayo, ni wajibu wetu wote kusoma hiki kitabu, sio kikubwa. Hiki kitabu nilisoma masaa matatu, nasoma kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini issue pia sio kusoma, kukielewa. Issue sio issue ni kukielewa na kwenda kufanyia. Niwasihi tena, kwa sababu sema maulid lazima nizungumze. Mimi bana kwenye maulid napenda sana. Napenda? Na dufu nimepiga sana, nimetandika sana dufu. Na ujuzi wangu bado hujazeeka, ngojeni siku yenyewe.
Sallu ala nabi.
Na niseme kwa nini Ijumaa huwa inaitwa siku kuu? Ndiyo siku ambayo tunajumuika pamoja Waislamu duniani, sio Tanzania, duniani kumwabudu Mwenyezi Mungu. Tuna kusanyiko la wiki sawa na Maulid, tunakusanyika kwa ajili ya kumtangaza mwanadamu bora kuliko wanadamu wengine wote duniani.
Sallallahu alayhi. Sallallahu ala Muhammad.
Mwanadamu bora ambaye wa kwanza ambaye amewahi kutokea duniani. Na sio maneno yangu, sio maneno. Yuko mzungu mmoja alifanya tafiti za viongozi na mitume hao kuja duniani, akamrenki Muhammad kwamba ndio namba moja duniani katika viongozi wale bora waliopo tangu dunia inaumbwa mpaka sasa, Muhammad. Na akasema huyu ni mbora kwa sababu kwenye dola alifanikiwa na kwenye dini alifanikiwa. Jamani, tujitoe kwa hali na mali, tujitoe kwa hali na mali.
Amani.
Shughuli ile si ya kitoto, ile ni shughuli ya kitaifa, na kwa nicha yake ilivyo utapata ugeni mkubwa wa kitaifa. Kwa hiyo ile hii shughuli ifanane na uzito wa kitaifa, uzito.
Sallu ala nabi.
Na kwa maana nyingine basi tukaelezane, kila mwenye nacho atoe. Tusipofanikiwa hatumpumui shehe. Kwani watasema Sheikh Kabeke ovyo, wanasema Waislamu wa Mwanza ovyo. Mbona mimi nimo, mimi sikubali kuwa kuitwa ovyo kwa sababu ya maulidi. Tutafanya tu mpaka ifanikiwe. Mimi sikubali. Kwani nyinyi mnakubali? Mimi nakushangaa. Kwa hiyo tukajitahidi na mazoea yale mambo mliozoea babu hamna. Jamani, kwa nini babu yangu? Yale mazoea yale mnakusanya michango mtoe risiti, hamna. Kila mchango lazima utolewe risiti. Yaani hata tukipokea mchele lazima uingie kwenye rejea. Tumepokea mchele kutoka kwa Sheikh Kibamba kilo 50. Ndio maana nimekuletea vyuma hivi. Mweka hazina simama. Wewe ni mweka hazina wa jiji. Ana digrii mbili za uhasibu na CPA. Sasa huyo ndio atamsaidia kamati ya fedha huyo. Hii ya sherehe. Rama simama. Huyo afisa biashara. Kuna watu wa biashara ambao wanatakiwa wakujitie kufanya mchango. Nimeweka kwa sababu wewe unamtumaga kwenda kutembea nao kufanya mchango.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo ile kamati yangu mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha, katibu wangu atakuwa mweka hazina. Watashirikiana na kamati ambayo ipo na BAKWATA.
Michango ambayo imeshakusanywa muiratibu, na tutatoa taarifa kwenye vikao. Ndiyo maana ya hiki kitabu.
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na tunajua mna kamati zipo, hata vinywaji Coca-Cola wakitupa tuingize kwenye lori, tutakunywa sawa, lakini lazima tuingize kwenye reli. Hakuna kufanya vitu kienyeji tena, ni BAKWATA mpya. Acha mazoea, badilika, na tutabadilisha kweli kweli. Lazima tuweke mifumo, tuweke itusaidie kufanya kazi. Lazima tuweke taratibu. Hakuna taasisi isiyokuwa na nini? Na taratibu. Mifumo hii na taratibu zitusaidie kufanya kazi. Safari kazi ninayo. Maana nilimwambia kama hataki anifanye, mimi sifanyi. Nilimwambia kabisa, anajua akili zangu. Mimi nilimwambia she hili jukumu mimi, watu wako kule wameshazoea mambo yao, mimi hawataniweza, mimi mambo yangu yamenyoka. Mambo yafanya nini? Kwa mfano kulikuwa na kilo 10,000 ngapi za mchele? 10,000 hivi, 5,000, 10,000. Nilipiga hesabu zile, hesabu zilikuwa zinagoma kwenye akili, nikasema za kamati zote bajeti utaleta kule kwa kamati kuu. Na wewe utakuwa. Kamati zote za vinywaji, malazi, chakula tumeshakusanya, hela zipo, mnaleta proposal yenu. Vyumba ni 15, chumba cha shilingi ngapi hiki? Kuna wengine tena kwenda kuomba wakapunguza au wakatupa bure vile. Lakini kila kamati iwe na bajeti. Sio mkoa. Sitakwambia kabisa. Iwe na nini? Mbuzi 800, ng'ombe 700, mchele nusu hivi, sijui hivi, budget. Na kila budget tutoe kila kitu na bei yake. Weke. Jamani, si ndio mabadiliko yenyewe? Ndio BAKWATA hii. Nalimwambia shehe kama hutaki mimi sitaki, mimi uko sitaki, mimi nitakuja tu kwenye shughuli mpaka mshari basi. Lazima tutoke huku na hii falsafa ya Mufti lazima tuitafsiri kwenye matendo. Kwa hiyo mwelewe jamani, shehe ameenda kuchukua watu ambao akili zetu nazo ndogo, yani ni shida. Lakini tuvumiliane. Lakini cha msingi maulidi yetu ya Mwanza kwanza iwe na hadhi ya Mwanza. Mwanza ni jiji kubwa. Mwanza ni jiji kubwa. Tutengeneze mazingira ambayo inawezekana tumshawishi mtu kwa mazingira tunayotengeneza. Mtu aseme bwana mwaka ujao tufikie tamati. Na tunaweza. Rama, umtafute na yule mwenyekiti wa soko kuu wa Chola yule tutakosa maharage, mchele, tutaquantify kwenye hela. Kwa hiyo ukinipa mchele kilo 10, sasa kilo 1500, umeona hapa ni kilo 10, shilingi 15,000, si ndio hivyo? Tutaquantify tumepokea mchele kwa Central shilingi 15,000. Kwa hiyo jamani, na nyinyi mnatoka huko kwa nini tunapokea mafuta ya pamba, tunapokea mafuta ya mawese, yaani tunahitaji mafuta ya kiwani. Tunahitaji mafuta ya mchele, mtuletee. Mashehe wa wilaya, msifikiri la hapa mjini. Hii ni maulidi ya kitaifa ya mkoa. Kwa hiyo kila wilaya ina wajibu wake. Na ili tufanikiwe inabidi yani tushamtue kama nyuki, siafu. Siafu. Tusimfanye mkamkondesha babu yangu. Akanisikia mpweke.
Baada ya kusema hayo, niseme sasa mafunzo haya ya dawa, lakini na mwongozo huu ambao utatusaidia kwenda kuongoza kisayansi kwenye misikiti yetu, kwenye taasisi zetu. Nimeuzindua rasmi na mafunzo haya nimezindua rasmi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar,
الله أكبر، الله أكبر،
Allahu Akbar, Allahu Akbar,
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah.
لا إله إلا الله، الله أكبر،
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar,
الله أكبر ولله الحمد.
Allahu Akbar, walillahi alhamd.
الله أكبر كبيرا.
Kabira walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah,
إلا إياه.
mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. La ilaha illa Allah wahdahu sadaqa wa'dahu wa nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi
اللهم صل على
sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ashabi sayyidina Muhammad wa ala ansari sayyidina wa ala azwaji sayyidina Muhammad wa ala dhurriyyati sayyidina Muhammad wa sallim tasliman kathira.
محمد الحمد لله رب العالمين. Shukran. Basi tukae hivi, tumepata dawa ya kutosha,